Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalam ala rasulillahi walad ibni Adnan wa ala alihi wa sahabatihi dhawul fadli wal imtinan. Amma ba'du. Somo kwa wazazi hasa akina mama. Somo kwa wazazi hasa akina mama. Je, wajua mtoto mchanga anapokuwa anaweka kidole gumba chake mahala fulani au akaweka vidole vingine mahala hapo, akawa anaweka mara kwa mara, unajua anakuashiria kwamba hapo anaumwa? Somo kwa wazazi hasa akina mama, kwa sababu nyinyi si ndio mnakaa na watoto wao muda mrefu. Je, wajua mtoto mchanga anapoweka kidole chake gumba katika mahala au akawa anaweka vidole vyake mahala, unajua anakuambia we mzazi kwamba mahala hapo anaumwa? Nimeleta kama kuchokonoa kitu fulani hivi. Ukihitaji maelezo haya, yapo mengine nyuma yake, tafuta kitabu kinaitwa Tuhfatul Wadudi bi Ahkamil Mauludi. Tuhfatul Wadudi bi Ahkamil Mauludi ni kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi. Nimeleta ufunguo wa somo hili ili kuwaambia wazazi wenzangu. Siku moja mimi nilipata kumwambia mke wangu, mtoto anaumwa huyu. Akanambia, mbona hana baridi, mbona hana joto, mbona ananyonya vizuri? Nikamwambia anaumwa. Haikupita siku mbili tatu, kweli mtoto akawa kabadilika, anaumwa. Akanambia, na wewe mambo yako ya ushe hayo. Nikamwambia so ushe, ni elimu ya dini. Akaniuliza, ulijuaje? Nikamwambia nilijua kwa sababu nilikuwa kila nikimkamata mtoto namuona anaweka vidole vyake sehemu fulani. Mtoto akifanya hivi, matokeo yake ni kwamba anakuashiria kwamba ninaumwa sehemu hii. Na inawezekana haumwi sehemu hiyo, lakini ana maana kwamba humu ndani ya mwili wangu humu kuna sehemu naumwa. Mtoto huwa haweki vidole hasa gumba mahala fulani. Mtoto anaweka basi kinywa chake kitakuwa kina tatizo au kichwa kina tatizo, au nakuta akajikumbata mikono, ana tatizo. Nimekutatia kitabu, sijataja kurasa kwa makusudi kabisa. Nimetoa kama kwa ufunguo fulani hivi. Kuna elimu fulani nitakuja kuizungumza. Wazazi tuwaelewe watoto vizuri. Matatizo mengi ya watoto ambayo yanakuja kutokea huku ukubwani yalianza utotoni, lakini sisi huwa hatuko makini kufuatilia hayo. Somo ni hilo fupi la dakika chache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.